Waziri wa Utalii Penina Malonza, ambaye alizuru eneo ambako hoteli tatu zilichomeka kwa moto huko Watamu siku ya Jumatano, alisema serikali itashirikiana na chama cha wenye mahoteli na kampuni za bima kufidia biashara zilizoteketea.
Kuna ile shirika lao la hoteliers. Kwa hivyo hilo ndio shirika tutafanya kazi. Wameweza kutuelezea insurance, watu wa insurance wanaendelea kushughulika, lakini upande wa serikali tutashirikiana nao tuone vile tunaweza kuwasaidia, kama vile nilivyokuwa nimesema.
Waziri aliendelea kusema kwamba ipo haja ya kurejesha biashara hizo kwa sababu watu wengi walizitegemea kupata riziki zao za kila siku.
Kwa sababu tunajua mbali na hoteli tumepoteza wale watalii wetu wangekuwa hapa. Namba pili, tumepoteza kazi nyingi za watu wetu wa Watamu. Kwa hivyo tutahakikisha hiyo imerudi haraka ndio muweze kurudi kwa kazi zenu.
Waziri Malonza alisema moto huo hukuathiri tu wenye mahoteli bali pia wenye kuuza vinyago kwa watalii.
Lakini wakati nimekuja nikiwa kwa ile hoteli ya Abuyu, nilifikiri ni hoteli peke yake imechomeka, lakini nikapata pia kuna vibanda za wamama walikuwa wanauza pale nje wameweza kuchomekewa.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya aliwarai wakazi wa Watamu, hasa wanaofanya kazi katika fuo za bahari, walinde sekta ya utalii kama njia moja ya kuwavutia watalii zaidi.
Tuchunge hii utalii, hii ndio rasilimali yetu, hii ndio kahawa yetu, hii ndio chai yetu, ama mnasemaje? Sasa utalii ikiharibika hapa Watamu, nyinyi tutaenda wapi?
Baya alisikitika kwamba wakati wa kuokoa mali siku ya Jumatano, baadhi ya watu walipora mali ya wenyewe, jambo ambalo liliweka picha mbaya kwa watalii na waathiriwa.
Juzi kulikuwa na beach boys wengine kule upande wa Jacaranda, wanaambia mzungu atoe $2 ndio aingie kwa bahari. Ati mzungu atoe dola ngapi? Kwa sababu wameziba ile bahari. Toa $2 uingie. Kama utatoa $2 hauingii. Sasa hiyo wazungu watakuja hapa kweli?
Mwenye hoteli ya Barracuda ambaye pia aliteketewa kabisa, Buonasera Giuseppe, alisema ameanzisha mazungumzo na kampuni ya bima ili kuota fidia.
We have a good insurance, Jubilee. I think that they will do as fast as possible. I promise I have the capacity. I'm already get the drawing from my architects, and we are ready to rebuild the hotels in 100 days.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.